Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena, mtazamaji wetu wa BeaTV, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile taarifa ambazo zinazidi kuwa na nguvu kubwa sana na kuchukua nafasi bora kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunazungumza michezo, lakini pia tunagusia au tunaenda kukupa zile habari au zile ule usajili ambao umekamilika katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kocha Sead Ramovic ameweza kuibua mzozo mkubwa sana kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, hasa kwenye kipindi hiki cha usajili. Hiyo ili kupata taarifa hizi ni kuendelea kubaki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi zaidi na kupata taarifa nyingi zaidi kupitia chaneli yetu pendwa kabisa hii ya Beatos TV channel ambayo inakupa habari motomoto za kimichezo na burudani. Engineer Hersi Said ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha anatengeneza kikosi cha wananchi kinakuwa bora na imara kweli kweli, na kinawapa furaha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Bwana, taarifa kubwa hii leo ambayo tunaenda kuzungumzia ni juu ya kocha Sead Ramovic, mmoja wa wachezaji ambao ameweza kuwakataa, lakini pia na wachezaji gani ambao anawataka yeye. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuomba nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Bwana, mchongo pesa, nakupa mchongo pesa mtazamaji wetu wa BeaTV ni kwamba Wasafi Bet ndio chaguo la mabingwa, chaguo la wajanja. Kama hujafanikiwa kudownload App Store, app ya Wasafi Bet, usisoa kwamba umechelewa, bali unaweza kaingia App Store na Play Store kudownload app hiyo ya Wasafi Bet, lakini pia kuna kusuka mikeka yako kuanzia shilingi 1000 na zaidi ili uweze kuingia kwenye draw ya kushinda milioni 20 sasa kwenye kipindi hiki cha sikukuu. Bwana, usajili bora kabisa ambao Young Africans mpaka hivi sasa bado wanauvizia kuhakikisha usajili unakamilika ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Laurian Makame mwenye umri wa miaka 22, kijana ambaye anakipiga katika kikosi cha Fountain Gate. Young Africans ipo kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa mwamba huyo hapa kwa kuelekea dirisha hili dogo la usajili, ili mwamba huyo aweze kuongeza nguvu na kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na performance yake kubwa ambayo amekuwa akionyesha au amezidi kukionyesha mpaka hivi sasa kwenye michuano ya NBC Premier League akiwa anakipiga na kikosi cha Fountain Gate, mwamba ambaye ametamba na kuika kweli kweli katika msimu wa sasa kwenye msimu huu wa 2024-25. Laurian Makame mwenye umri wa miaka 22 kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hii ni baada ya Young Africans kumkosa Lameck Lawi sasa na kuhamishia mikono yao au kuhamishia mabao yao kwenye kikosi cha Singida, I mean kwenye kikosi cha Fountain Gate kuhakikisha wanapata saini ya mwamba huyo Laurian Makame, raia wa Tanzania, kijana ambaye amekuwa na performance nzuri, kwa kijana ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli. Lakini pia moja taarifa kubwa zaidi ambayo imetokea kikuvuma kwenye mitandao ya kijamii juu ya Sead Ramovic ni hii hapa. Na taarifa kubwa zaidi leo ni kwamba kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Sead Ramovic hajaridhishwa na kiwango cha mshambuliaji wa Uganda wa timu ya taifa ya Uganda Fahadi Bayo, ambaye ni huyu hapa ambaye unayemtazama, raia wa Uganda. Ameutaarifu uongozi wake kwamba utafute mchezaji mwingine ambaye atakuja kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Hivyo Young Africans inaangalia au baada ya kocha huyo wa Dar es Salaam Young Africans Sead Ramovic kumkataa mchezaji huyo, sasa Young Africans imeamua sasa kurudi sokoni kuhakikisha inatafuta mbadala ambaye atakuja baada ya Fahadi Bayo kuachana na wananchi, baada ya Young Africans kuachana na Fahadi Bayo kutokana na pendekezo la Sead Ramovic. Fahadi Bayo ambaye alikuwa amesaini mkataba wa miaka miwili kwenye kikosi cha wananchi, sasa Young Africans inatafuta mbadala wake ambaye atakuja kuziba pengo la Fahadi Bayo, kama taarifa ambazo zinasema kwamba kocha wa Young Africans hajafurahishwa na kiwango chake. Lakini pia klabu hiyo sasa inafanya mpango wa kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Medeama Jonathan Sowah, raia wa Ghana, ambaye hapo awali alitajwa kumalizana na Singida Black Stars. Na Bayo na nikwambie tu kwamba na Bayo Bayo ajiunge na Singida Black Stars. Kwa nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV kwamba mpaka hivi sasa makubaliano au tutegemee kuto kumuona Fahadi Bayo kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans sasa kwenye dirisha hili dogo la usajili, ambapo kocha mkuu wa Young Africans Sead Ramovic ameuambia uongozi kwamba hajaridhishwa na kiwango chake kutokana na Fahadi Bayo kukaa nje ya uwanja kwa miezi 6 baada ya kuachana na kikosi chake. Fahadi Bayo ambaye of course amepitia kipindi kigumu kutokuwa na timu yoyote takriban miezi 6, ambaye alikuwa ameshasaini mkataba wa miaka 2 kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia Sead Ramovic ameweza kumkataa na kusema kwamba hajaridhishwa na usajili huo. Hivyo Young Africans ifanye mpango wa kutafuta mbadala au kutafuta mchezaji ambaye atakuja sasa baada ya Fahadi Bayo kukataliwa. Nikwambie tu kwamba Young Africans sasa nguvu kubwa sana wamehamishia kwa mwamba huyu hapa Jonathan Sowah, raia wa Ghana. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mwamba huyu hapa alikuwa anatajwa kujiunga na kikosi cha Singida Black Stars, lakini pia dirisha kubwa la usajili, yani dirisha mwishoni mwa msimu uliopita, Jonathan Sowah alikuwa anatajwa kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, lakini Young Africans wakaamua kuachana na dili hilo. Sasa Young Africans nguvu yao kubwa wameihamishia kwa Jonathan Sowah, na nikwambie tu kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa tu Jonathan Sowah atatua Dar es Salaam na atatua hapa nchini kuhakikisha anaweka mambo poa, kuhakikisha wanaweka mambo vizuri kabisa ili mambo huyo aweze kutambulishwa na kikosi cha wananchi Young Africans. Sasa hivi Jonathan Sowah atatua katika kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia Fahadi Bayo mwenyewe atatua katika kikosi cha Singida Black Stars. Jonathan Sowah to Young Africans, mambo yanaenda kuwa vizuri kabisa, mambo yanaenda kukamilika kutokana na pendekezo la kocha mkuu wa Young Africans Sead Ramovic kumuhitaji kwa udi na uvumba ili mambo huyo aweze kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans kutokana na kiwango chake kizuri ambacho amekuwa akikionyesha akiwa pindi akiwa na kikosi cha Medeama. Kama ni mara ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.